Venye ulienda huko hivyo mtaani watu walikuchukulia aje?
Watu wengine walikuwa wananiona wanakimbia.
Kupotea?
Kupotea. Hai, hapana, ni nani? Ni nani? Hapana. Mimi siwezi enda njia moja naye. Watu wanakuogopa. Mpaka walio mimi sitakangi kwenda huko, nilikuwa nimeoleka. Sitakangi. Kwa sababu watu wengine hawanionangi, wakiniona tu wanaona yule muuaji. Yaani ile scar yenye uliitwa muuaji bado iko. Na haitawahi toka. Haiwezi, itatoka aje? Na walikusema we ni muuaji, haitatoka. Hiyo kidonda walikuweka daima. Wakikuona tu akili zao zinarudi.
Rudi.
Kwanza kuna wakati msichana wa brother ya mzee wangu alikufa. Na nikapigiwa simu na sister in law. Huyo sister in law ananipenda mpaka wa leo, hata ananiambianga nirudi. Ananipenda. Ananiambianga nirudi. Kaniambia, "Ngai, hata kama hutaki kukuja huku, kuja tu usike fulani kwa sababu amekufa." Si nikatoka huku nikaenda.
Uko Machakos sasa?
Huko nilikuwa nimeoleka sasa.
Okay.
Nilifika usiku. Na ni mama mmoja tu aliniona. Nakwambia wale wamama walikuwa jikoni wakipikia watu chai ya matanga, walienda moja kwa moja, wakaenda wote. Hata kama fulani amekuja, siwezi kaa hapa. Na wakiuliza nini, si aliulia fulani mtoto. Unaona? Unaona that picture? Bado wako nayo, we hawaoni kama wewe hukutenda, lakini hiyo picture iko katika akili zao, we ulitenda. Hebu niambie.